Hapa leo ilikuwa nisizungumze, yani nimefinikwa na jua na mwezi, nikawa katikati, nuru yangu ikapotea kiukweli yani. Na nilimuomba mtangulizi kwamba naomba leo unipe fursa nisizungumze kwa sababu najihisi nimefinikwa na sitokuwa na muda mrefu, tazungumza machache sana. Nukta ya mwanzo, kwanza niwashukuru taasisi yetu hii ya TAMSIA ambayo imeweza kutukusanya hapa, na naomba taasisi za Kiislamu ziwe na moyo wa kushirikiana na kupendana, kwa sababu twajenga nyumba moja. Ndani yake kuna wachimba misingi, kuna wengine wa nondo, kuna wengine wa rangi, lakini nyumba ni hii moja. Tuonyeshe ushirikiano na kupendana, na kama lengo litakuwa ndio hilo, hatuna sababu za kuwaonyesha wengine kama hatuna mapenzi. Hili jambo takriban, wallahi, naomba niliashirie kwa upande wa taasisi za Kiislamu. Taasisi za Kiislamu vile zinavyoishi zinatoa sura ambayo kama nyumba tofauti. Hapa katika shughuli yetu tunajua kwamba kuna baadhi ya taasisi najua uwepo wake upo, kama vile taasisi ya JAI na taasisi yetu hii takriban, mashallah, sijui kama kuna sehemu gani utaikosa. Mashallah, kina Sheikh Mtoya, mashallah, bamko upo? Na nukta nyingine ya pili napenda kuiashiria kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ndiye ambaye anatarajiwa kuweza kusimamia hijabu ambayo tunaizungumza. Anayevaa ni mwanamke, msimamizi wa majukumu yote pamoja na hijabu ni mtoto wa kiume. Kwa maana hiyo basi, naomba mtoto wa kiume atambue nafasi yake, asome kwa bidii, na pale kwenye sekta atakayo yupo basi aweze kusimamia vizuri, iwe ni faraja kwa umma wa Kiislamu. Mwisho nimalizie kwa nimesema Sheikh Ahmad leo amefinikwa hapa. Mwisho nimalizie na mwanamke. Mwanamke ndani ya Qur'ani tumemuona katika sura tofauti tofauti. Tumemuona mwanamke ana uoni wa mbali mno. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akiwa amekaa chini ya mti aliwakuta wanawake wawili wana wanyama wao, hawataki kuminyana na wanaume, kama alivyozungumza shekhe wangu hapo. Wanawake wana nguvu, utasema labda wanafanya mazoezi ya aina gani? Anaweza kupiga kikumbo wala sijui kama kapiga mtu. Tena mtu kama mimi anaweza kuwa akatupa mbali sana. Shekhe wangu wakati anazungumza, nakumbuka tukio moja, kuna mwanamke alinipiga vikumbo mara mbili mpaka nikamwangalia huyu anakusudia nini. Sokoni Makorora tafuta kununua mchele, alinipiga kikumbo alafu wala hajui kabisa. Nimesogea mbali kidogo, mara karudi tena kanipiga tena. Sasa wakati azungumza vitengo na vikumbo vya wanawake, alinipeleka mbali sana. Mwanamke kwenye Qur'ani ameonekana ana mtazamo wa mbali sana, ni mwanamke mwenye kujiheshimu. Kama tutawatazama hao waliotajwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, wapo aina tofauti tofauti, lakini tuwaangalie hawa wazuri. Walipokuwa hawataki kumenyana na wanaume, Nabiullahi Musa akawasaidia wanyama wao. Walipoenda nyumbani, akasema mmojawapo, ya abati stajiruhu innahu khaira man istajarta alqawiyu alamin, Jicho la mwanamke ana uwezo wa kutazama kitu akajua hata wewe umemtazama wakusudia nini. Hizi akili Allah alizokuwa kakawapa, kwa nini zitumike vibaya? Kumbe mna akili sana, au sio kweli? Yaani nikikutazama yule pale alimtazama ana shari, au sio kweli? Wajua ashapata maradhi kwa lugha ya Wajerumani. Sasa hizi akili ambazo Mwenyezi Mungu kakupa kama binti, mimi napenda kusema binti wa kike, japo sijui kwa lugha Kiswahili kama ni fasaha, binti wa kike, akili Allah aliyokupa, ikiwa unaweza kutazama tu ukaweza kutoa natija ya yule mtu alivyokutazama. Huyu mwanamke akamwambia baba, muajiri mtu tulimuona ni mbora katika ule utakao waajiri, alqawiyu alamin, ana nguvu na ni mwaminifu. Wala Nabiullahi Musa hajapewa utume, lakini jicho la mwanamke lilitazama ghafla likajua huyu sio kiumbe wa kawaida, kumbe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, atapewa utume baada akishakuwa ameolewa huyu binti. Mimi nashangaa mwanamke amepewa akili kubwa. Hata sasa hivi vyombo vya usalama najua, hata ukitaka kufanya jambo fulani, anayeziba ziba yale viashiria vya kutambulika ni mwanamke. Ana uwezo wa kugundua, tuondoe hichi, tuondoe hichi, tuondoe hichi. Siku moja mimi nimechoka nikiwa nyumbani kwangu, nikamwambia kangu, mimi nimechoka, naomba atakaye kuja, simu lazima, na atakaye kuja mwambie mimi sipo. Basi nimekaa chumbani, ghafla naona viatu vyangu vyaingizwa ndani. Leo sema upo kuna viatu nje. Yaani upeo mkubwa, wallahi mwanamke ana upeo mkubwa. Nashangaa tu eti hajui kwamba vazi la hijabu, eti akili yake haimfanyi kujua kwamba hili vazi linampa heshima kubwa. Sio kweli. Ila wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima, ila wanataka wale ambao wanafuata shahawa wakupelekeni mbali. Antamilu maila, sio kalila, mailan adhima, bali naenda mbali zaidi. Asia lafunguliwa sanduku, ndani mna mtoto. Alipompiga jicho asema la taktuluhu asa yanfaa, simuue huyu, atakuja kutufaa. Na asa kwenye Qur'ani kwamba ni hakika, hakika atakuja kutufaa huyu. Kijana kazaliwa hata wiki, maana mama kumzaa mtoto tukamtia ndani ya mto wa Naili, kaletwa na maji mpaka kwenye kasri ya Firauni. Kumfungua sema huyu simuue. Jicho la mwanamke kaona mbali, bado mtoto ni mdogo. Hivi ni kweli hamna akili au akili zetu tunazitumia vibaya? Mwanamke ndiye aliyejua nguvu za Nabiullah Suleimani. Wanaume wote walikuwa tofauti. Abalqis ambaye Allah anatuelezea kwenye Qur'ani alipowaambia watu wake, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Imetumiwa ujumbe mtukufu kutoka kwa Suleiman, ndani yake kuna maneno haya: msifanye kibri, nijie alikuwa mmejisalimisha. Mwasemaje nyinyi? Wanaume wote wakasema nahnu ulu quwa wa ulu ba'sin shadidi wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin, sisi tuna nguvu, tuna silaha kali. Akaambia hapana, msifanye mchezo. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Wanasema maneno ya mwisho Allah akamsidikisha mwanamke akasema wakadhalika yafalun.